Na mtazamaji, moja kwa moja na kupeleka ama na kuregesha katika kaunti ya Kakamega, eneo la Matungu kulikofanyika mauaji ya watu watano hapo jana. Tayari ule mkutano umekamilika kama tulivyokutaarifu awali. Hebu tupate kauli na ripoti kamili kuhusiana na mauaji haya moja kwa moja.
Wacha nikuulize, wacha nikujibu kitu ambayo imetokea jana, hiyo ya jana ya juzi actually imetokea baada ya dakika 2 peke yake, askari wako pale, dakika 2 tu askari wako pale. Uliza these members of parliament au viongozi, askari walikuwa pale, ikapatikana kwamba mtu amekatakatwa na polisi wenyewe ndio wamepeleka wale wengine hospitali. Hiyo uwezo ona kwamba wanafanya kazi.
The county commissioner is on record specifying that we have lost 13 people in the last few days in Matungu. But you are contradicting the same information ukituambia ni watu wanne.
Okay, kwanza nimesema watu watano, na kama ulinisikia vizuri nilisema kwamba au watu ambao wamekufa, ukiniuliza nitakwambia kwamba huyu amekufa sababu ya hii, huyu amekufa sababu ya hii, huyu amekufa sababu ya hii. Lakini wale ambao wamekatakatwa, I maintain nikwambie kwamba ni watano, lakini kuna wale wengine ambao wamekufa kwa njia nyingine, ukiniuliza nitakwambia.
Tueleze hizo njia mkuu, hizo njia zingine.
Okay, wacha nikwambie njia moja. Ya kwanza nitakwambia ile ambayo imetokea Panyako. Panyako kuna mama alikufa na bibi yake na bwana na mzee wake. Tuko pamoja mpaka hapo? Wakati imetokea usiku. Kutokea usiku tulikuwa pale the following nini, askari walikuwa pale. Ikapatikana kwamba uchunguzi ile ambao vile tunaona alikatakatwa na wenzake. Tuko pamoja mpaka hapo? Wenzake ni wale ambao wanafanya ukora na wao, because the information we have alikuwa mkora. Wengine tumekamata, yes. Haya, na mwingine hapa yule ambaye alikatakatwa hapa, tulipata information, tulikamata huyu, ako kotini saa hii. Ile ingine ambayo ilitokea Lunganyiro, kijana mdogo alikufa. Tuliambiwa kwamba ilikuwa disco matanga, lakini haikuwa disco matanga. Mimi mwenyewe nilienda pale na bwana OCPD. Kufika pale tukapata kwamba ilikuwa ni watu walikuwa wanapigana, watoto wawili walikuwa wanapigana. Unaona? Walikuwa wanapigana over the information we have, over a msichana. Unaona? Lakini kumbuka wale wanasema kwamba ni nini? Ni disco matanga. Are you seeing? Hiyo ndio nimekuambia hivyo.
Rumors
Haya, ingine sababu nataka niwaambie mpaka ingine ilitokea Itete. Mahali mama alipatikana kwamba amekufa. Kwenda pale the DCIO, Directorate of Criminal Investigation, kufika pale hakukuwa na tone ya damu, hakukuwa na kitu yoyote, ni mtu, in our own thinking, ni mtu ameuliwa mahali fulani akaletwa akawa dumped pale. So hiyo ukihesabu unaona kwamba iko namna hiyo, lakini wale ambao wamekatakatwa kabisa na wamekufa, the figure that I have ni 5.
Jana wakati tulikuwa huko, wananchi walikuwa wanasema kuna askari wameoverstay hapa and there is a likelihood wanashirikiana na majangili kufanya uhalifu.
Yes.
Kama chama na security team sub county, what's your take on that?
Ndugu yangu, hiyo kitu vile unajua, it is true. Ulisikia kitu kama hiyo, kuna wananchi walisema kwamba kuna askari ambao wamefanya nini, wame overstay kule, na ulisikia the reaction, walisema kwamba wataenda, lakini ikiwa kwamba nini wanashirikiana, you know what's supposed to be done. Investigation has to be done, what has to be done. Mtu unakuja unasema kwamba huyu anashirikiana na wakora, then investigation starts immediately.
Asante.
Alafu kuna habari kwamba unaona security is supposed to guide those people, to keep those people who are around safe. Why is it that during this time when there is insecurity, people are just worried they cannot do their things the way they used to do because policemen are harassing them during this time instead of doing their things the way they normally do them? And then secondly, when this woman was killed in that village, you find that There was a threat that the GSU will be around, so people are afraid of going to secure those guys. What is your view?
Umeuliza maswali mawili. Umesema kwamba kuna polisi wana harass. Ni nani amekuwa, ni mtu gani amekuwa harassed? It takes me back to the question that I've answered. Kama kuna mtu yeyote ambaye polisi ana harass, huyu mtu inatakikana afanye nini? A record statement. Uchunguzi inaanza moja kwa moja because you see nobody is above the law. Hata askari mwenyewe ambaye ameletwa hapa ameletwa afanye nini? Aserve wananchi, sio kufanya nini? Sio kuharass. So hiyo ni kitu ambayo umesema, lakini just bring one person ambaye amekuwa harassed. Then we start investigation immediately and disciplinary action will be taken.
Bwana DCC, in a nutshell, what is the overall measures you put in place to contain the situation that you
A good question. The patrol iko 24 hours. Patrol imekuwa intensified, the number of officers wamekuwa wameongezwa, so patrol inaendelea vizuri sana. That's number one. Number two, you have seen tumeita the political leadership because ni viongozi wa hapa. They can also, because wana like it has come from you, wako na influence yao, waambie wananchi so that they are, you know, they have confidence, wanatupatia information tufanye nini kama kuna mtu yoyote yule ambaye anafanya uhalifu, this person is arrested. So we have brought everybody on board.
Asante. Thank you. Kuja kwa alafu tumalize na mbunge.
Asante sana. Basi vile vile mi pia nataka nijumuike na viongozi hapa akiwemo ndugu yetu mjumbe hapa na Deputy County Commissioner with the security teams wale wako hapa, na nataka niseme ya kwamba kama kiongozi hapa leo nimekuja hapa pia vile vile kujumuika na wao kuangalia haswa ni nini haswa kinaua watu wetu hapa. And as you can see, people have lost their lives. Watu wameshindwa kupeleka watoto kwa mashule kwa sababu wanahofia maisha ya watoto wao na watu wao. But we've had a lengthy discussion with the security team around here, and I want to thank the DCC, the Deputy County Commissioner, with his team for the good job that they're doing, because they've given us assurance that they have put everything in place to ensure that they restore peace in this constituency. And at the same time, we also urging the member of the public, kama kuna information yoyote wako nayo, wasiogope kuletea polisi.
Na mtazamaji, maswali bado ni mengi kuhusiana na mauaji ya Matungu ya watu watano katika kipindi cha miezi mitatu. Zaidi ya watu 25 wameuawa katika